Somo namba 3. Siku zote unapotaka kuanzisha biashara, anza kidogo, usianze na kiasi kingi au kikubwa sana. Utajikuta biashara hiyo husika kama itashindwa kwenda kama unavyotarajia au unavyotazamia, kama umetumia gharama kubwa, utajikuta unapata hasara kubwa zaidi. Unaona? Huu ni mfano ambao hata Andrewtate ametoa na ameuzungumzia. Na ni mfano ambao hata mimi pia ningependa kutafsiri hapa na kufafanua pia. Ametolea mfano wa kwa mfano watu wawili wote wanataka waanzishe makeup company. Makeup company kwa maana ya kwamba kuna yule ambaye anatazamia gharama, anatazamia ule upande wa gharama peke yake kwamba atatumia gharama kiasi gani kuanzisha, kusajili biashara yake, kufungua frame ama kupata ofisi sehemu, kununua mzigo, kuweka store na kadhalika. Obviously huyu ni mtu ambaye unajikuta ametumia gharama kubwa tayari pasipo kujua namna gani biashara yake itakavyokwenda. Lakini kuna huyu ambaye mwingine yeye anaweza akatengeneza like maybe kulingana na mazingira ya Kitanzania, anaweza akatengeneza kama Instagram account peke yake. Unaona, akafungua Instagram account, akafungua tovuti yake kwa kutumia gharama ndogo sana, akawa anapost bidhaa zake pale. Kumbe sio kwamba ni kweli anazo zile bidhaa, anapost zile bidhaa, maybe anaongea na mtu ambaye bidhaa tayari anazo. Kwa hiyo anapopatikana mteja, yeye anachokifanya anajua ni wapi pa kwenda kupata hizo bidhaa na kuuza. Mwisho wa siku, hata kama kuna bidhaa ambayo kaposti pale, alafu kuna mteja anahitaji ile bidhaa haipo, anakuwa na nguvu pia ya kutumia skills sasa nyingine za kumwambia mteja, huu mzigo umeisha kwa sasa, lakini utakapopatikana mwingine, sisi tuko tayari hata kukupa ofa ya mzigo huu, kwamba either utanunua pisi mbili utapata nyingine bure. Kwa hiyo unaweza ukaona hao watu wawili kila mmoja wao wote wameanza, lakini mmoja kaanza kidogo na mwingine kaanza kwa gharama kubwa zaidi. Kwa cha msingi kwenye hili somo la tatu ni hiyo kwamba unapoanza biashara hakikisha unaanza kwa gharama ndogo, kwamba hata kama ikitokea kuna hasara utakuja kuipata, ni hasara inakuwa kidogo. Leo hii kwa mfano hapa pakawa pana let's say tuna milioni 100, milioni 100 ya kuanzisha biashara, ni vyema kuigawa hii milioni 100 hata kwenye milioni 20 20 au hata milioni 25 25, hata kama ni milioni 10 10, tukawekeza ama tukaanzisha biashara tano au sita hapo, biashara ambazo at the end of the day huwezi ukaniambia zote zitafeli. Huo ni moja ya mfano ambao hata Andrewtate mwenyewe kautolea vizuri kabisa kwamba bana, ni vyema kuanza kidogo, lakini sio kutumia gharama kubwa alafu mwisho wa siku unajikuta unapata.